Wanaanga wa Russia wakiwa kwenye kituo cha kimataifa cha anga za juu wamesherehekea kutekwa kwa eneo la mashariki mwa Ukraine la Luhansk kuwa ni hatua muhimu kwa Moscow katika vita. Roscosmos, wakala wa anga za juu wa Russia, ilielezea kuwa siku ya kutekwa kwa eneo la Luhansk kama siku ya ukombozi ya kusherehekea duniani na angani. Shirika hilo lilichapisha picha za wanaanga Oleg Artemiev, Denis Matveev na Sergei Kosakov wakitabasamu huku wakiwa wameshikilia bendera za washirika wa Russia mashariki mwa Ukraine inayojiita Jamhuri ya Watu wa Luhansk na Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Hii ni siku iliyosubiriwa kwa muda mrefu ambayo wakazi wa maeneo yaliyochukuliwa ya eneo la Luhansk walikuwa wakisubiri kwa miaka 8. Roscosmos iliandika kwenye Telegram. Tuna hakika kwamba Julai 3 mwaka 2022 itabaki milele katika historia ya Jamhuri ya Luhansk.